Leo tupo na mtoto na yuko na talanta ya masuala ya maakuli.
Anakula, anafanyaje?
Sasa ndo tukaone iko vipi. Mariam Shedafa ametukutanisha na mtoto huyu, tuangalie talanta ama kipaji alicho nacho.
Kipaji cha mtoto kinatakiwa kuonekana mapema ili kuendelezwa, na hili ndo ambalo linatokea kwa mtoto Suhaylaah Hamis, mkazi wa Kisosola, ambaye ana kipaji cha kutengeneza keki. Na watazamaji wa Hello Weekend leo mtakwenda kumuona Suhaila namna ambavyo anatengeneza keki hiyo hatua kwa hatua. Suhaila, watoto wenzako wanakutizama wakiwa nyumbani, na wao wangependa kuona namna ambavyo unapika keki, na wao huenda wakavutiwa wajifunze kupika. Nataka kwanza uwasalimie, hebu wasalimie kwanza.
Assalamu alaikum, hello everyone. Welcome na karibuni tena Suhaylaah's Kitchen. Mimi ninaitwa Suhaylaah Hamis, nasoma shule ya Bright Mwahako, darasa la kwanza na miaka 6. Na upishi wetu wa leo tutapika keki ya vanila. Mahitaji yetu ni siagi robo, unga wa ngano robo, sukari robo, lakini unapunguza kidogo, mayai 4, vanila kijiko kimoja cha chai, baking powder kijiko kimoja cha chakula.
Suhaila, unasoma darasa la ngapi kwanza?
Nasoma darasa la kwanza Bright English Medium.
Tunataka utuonyeshe namna ya kupika hiyo keki. Hatua ya kwanza unafanyaje?
Unachukua siagi.
Haya, chukua sasa siagi hapa tuone.
Unachukua siagi na sukari, sasa ninachanganya. Sasa ninatia yai moja moja, naendelea kuchanganya. Sasa ninatia baking powder, ninachanganya na mchapo. Baada ya kuchanganya, ninatia vanila kijiko kimoja. Baada ya kupaka mafuta kwenye sufuria yangu, ninaweka mchanganyiko wangu. Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa kuchoma. Nitaweka moto dakika 30, moto 200.
Kweli keki nzuri, tamu, laini. Kweli Suhaila jamani anajua kupika. Hem, tuambie kwanza ilikuwaje ukapenda kupika?
Nimemwona mamangu akipika na mimi nikavutiwa, nikajua kupika, hasa mapishi ya keki. Siku ya kwanza ni kuanza kupika, mama alinielekeza kupika. Ninapenda kupika vitumbua, cupcake, biskuti. Nina lengo la kuendeleza kipaji changu cha kupika mapishi.
Wewe ukipika nyumbani wanakuambiaje hapa?
Nikipika hapa nyumbani wananipongeza, wananiambia ni vizuri. Nikipika nawapelekea wanafunzi wenzangu, walimu.
Unawaambia nini wanafunzi wenzako kuhusiana na kuendeleza vipaji vyao?
Wanafunzi wenzangu na washauri vile vipaji vyao waendelee kuvionyesha, Wasiogope.
Ukiacha kipaji cha kupika, labda ni kitu gani kingine Suhaylaah unapenda kufanya?
Ninapenda kusoma Qur'ani.
Uko juzu ya ngapi sasa hivi? Hem, tusomee kidogo.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Watazamaji wa Hello Weekend na watoto wenzake Suhaylaah ambao mko majumbani. Suhaylaah licha ya kupika keki lakini pia amehifadhi Qur'ani kama ambavyo ametusomea. Hapa pia tuko na Mama Suhaylaah ambaye atatuelezea kuhusiana na kipaji cha mtoto wake. Ehe, Mama Suhaylaah, hebu tuambie kipaji cha Suhaylaah kimeanza akiwa na umri gani?
Kwanza kwa majina naitwa Hadija, ni mama mzazi wa Suhaylaah Hamisi. Kipaji cha huyu mtoto wangu kimeanza tangu akiwa na miaka 3. Yaani tangu nikiwa ninapika biashara zangu, maana biashara zangu mara nyingi ni keki, biskuti, yes, vitu kama hivyo. Huwa nikipika, basi na yeye huwa anakuja anatazama nini ninachofanya. Basi tangu pale kipindi kile akiwa na umri wa miaka 3, akaanza kupenda, akavutiwa, ndipo sasa anaweza kufanya mwenyewe.
Wazazi wengi huwa inakuwa ngumu kuvitambua vipaji vya watoto wao na kuweza kuviendeleza. We umewezaje?
Yaani kwa jinsi nilivyokuwa namuona, yani alikuwa anatamani, yani mama nisaidie, yani anakuambia mama nisaidie labda jiko nipike hiki na hiki. Basi nilikuwa mwanzo nikimpuuza, lakini baadaye nikaona huyu kweli anapenda hichi kitu na kweli anaweza akafanya.
Unafanya jitihada gani sasa katika kuhakikisha kipaji cha mwanao kinazidi kukua, asipike tu keki na vingine vingi zaidi ambavyo wewe unavifanya?
Yaani huwa mara nyingi anashinda shule, akirudi anakwenda madrasa. Sasa siku ambazo hakuna madrasa ni labda Alhamis na Ijumaa. Huwa sasa zile siku mbili anafanya mazoezi ya kupika vitu mbalimbali ikiwemo biskuti na keki kama hivyo.
Unajisikiaje sasa kuona mwanao amefikia hatua hii? Tumeona leo ametupikia keki yeye mwenyewe bila wewe kumuelekeza chochote.
Najisikia furaha mno, tena mno sana. Yaani najifeel raha sana.